Kipi? Afu sikia kwanza, usinipanikie. Tulia. Kwani cha ajabu kipi?
Unajua mndani mimi nakulalamikia kila kitu.
We tulia kwanza. Kitu gani unanigharamikia?
Yaani napata,
We tulia, bomu lenyewe 500,000 unagharamikia nini? We sikwambii.
yaani mlango wote unakula wewe, alafu unaleta mambo ya ajabu.
Kuna wanachuo huko wanaweka kope, wanaweka sijui mikucha, wanavaa miwivi. Cheki mimi nilivyo. Hapo unanigharamikia.
Ujue
Kwa kipi unanigharamikia? Tulia wewe. Hela yenyewe huna, ueleweke, afu bomu 500,000 unipigia kelele. Nini?
mimi napata tabu. Wazazi wangu wananigia nakugea wewe.
Usinipande kichwani, sawa? Kuna wanaume wana hela huko. Niteke na mtu kama wewe, hueleweki, hadhi huna. Bomu lenyewe 500,000, alafu unakuja kunipanikia hapa. Usinichanganye bwana, usinichanganye.
Utanikumbuka wewe.
Siwezi kukumbuka.
Wewe mwanamke utanikumbuka.
Wewe tulia, nimeacha wazazi wangu washida kwa kumbuka, je, kumbuke mtu kama wewe? Tumekutana tu kwa bahati mbaya.
Kimsingi utanikumbuka.
Siwezi kukumbuka.
Sasa sikia.
Sana.
Sikia, nikitoka kodi ya nyumba nalipa mimi, kila kitu nafanya mimi.
Sawa, nakusikia. Unalipa kodi gani? Wewe tulia.
Sasa sikia, nikirudi nisikuone ndani kwangu, acha kunifanyia hivi bwana.
Naondoka, naondoka, usinitishe bwana.
Nenda kwako bwana.
Wewe naenda bwana, usinitishe.
Unajua wanawake siku hizi wana hawana sasa.
Mwanaume mwenyewe ueleweki, nenda bwana, usinitishe wewe.
Saa 6 mchana jua la tosi, chuo bomu limetema, nimekaa kibosi.
Ah, I say hii kozi mashallah. Kweli UNESCO amejua kunifurahisha sana. Se? Ah! Mambo si kama haya sasa. Tunashinda mtandaoni sasa hivi kusoma. Good. Hatushindi kwenye magrupu ya WhatsApp. Je. Ah! Kiukweli UNESCO amenifurahisha. Huyu jamaa vipi? Ndauli.
Akasi.
Ale mapigo. Vipi ndugu yangu?
Freshi.
Mbona umepoa sana aisee?
Hamna, niko poa, kimsingi niko vizuri.
Ehe. Ah, mna sio kawaida yako ndugu yangu.
Niko vizuri.
Kuna jambo huko nini au sapu mpate?
Hamna sababu wala nini.
Ehe, ila
Niko vizuri.
ndugu yangu. Oi, kweli upo poa kabisa ni.
Sema nini Moze?
Eh.
Mimi mwanangu sana.
Eh.
Mwanangu sana. Siwezi kukuficha.
Sana.
Unakumbuka ile juzi tu toka pale najua sama nini?
Si yule mtoto ukabarikiwa kimbutani mpaka akipita maeneo yani endapo shetani akamuona anaomba kubatizwa pale pale. Au sio yeye?
Sema sasa.
Eh.
Siku tukatoka pale sijui yale maneno mazuri nini, tukafika nyumbani.
Eh.
Tukapika diko pale tukala. Toka pale sasa baadaye kwenye kuchat chat naona message mara you know sweetheart, afu mimi nimelala. Yaani mimi nimelala kwa pembeni naona message nyingine no sweetheart.
Ah.
Sasa kaja hii namba ngeni ya huyu nani?
Eh.
Kaa kidogo message namba nyingine. Cha ajabu sasa yani mguu unauona hapo.
Eh, huwa.
Ndio kugombana na yule mwanamke.
Ah ah. Yule yule.
Anaongea na mwanaume mwingine. Oh, baby, ile zawadi ya jana nimeipenda sana.
Ah.
Naja kumwambia kapanic huyo. Utasikia mwanaume mwenyewe kwanza una nini?
Ah.
Unategemea boom. Nikamwambia
Acha utani. Nacheka sio kwa mazuri ndugu yangu. Sio kwa mazuri.
yaani ndugu yangu kimsingi hapa ni sielewi utafanyaje.
Eh. Sasa nikwambie ndugu yangu.
Wewe acha.
Njoo nikwambie, amini kwamba Mungu ali maandazi, umesikia? Sasa cha kufanya hapa ndugu yangu, mimi nakuomba kwa ushauri wangu. Hapa chuoni tuna kozi ya saikolojia. Unaonaje tukaenda kuona na saikolojia wako? Wakakushauri. Au
Hivi wewe unaona kweli kwa matatizo nilikuwa nayo ndugu yako, unajua sasa hizi yaani hata unajua na ada ile ambayo mzee alinitumia juzi, kwa nimempelekea mtoto yote hapo.
ehe, no. Ah, jamani mtoto huyu. Ila ndio hivyo nimekwambia, amini kwamba Mungu ali maandazi. Twende kwa na saikolojia.
Yaani Moze, hebu tuende ila ile ada.
Eh. Twende basi.
Jina la ajabu lilokuja sasa nilipotuma.
Ehe.
Kuja tena la kiume. Na wapuliza anasema ya kaka yake.
Pole sana ndugu yangu.
Hapo ndo nipochoka.
Pole sana. Twende kaona saikolojia.
Jamani,